Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tunakuletea. Ni kwamba bunge la Senate nchini Kenya limepiga kura kwa kauli moja ya kumvua madaraka naibu wa rais nchini humo Rigathi Gachagua. Maseneta waliendelea kujadili hoja ya kumwondoa mamlakani licha ya kufahamishwa kuwa Gachagua amelazwa hospitali akiugua maumivu makali ya kifua. Mawakili wake wakiongozwa na Paul Muite walijiondoa katika mchakato huo wakihoji kuwa hawawezi kuendelea bila uwepo wa mteja wao bungeni, yani kwa maana ya naibu rais Rigathi Gachagua. Walipiga kura hoja zote 11 zilizowasilishwa dhidi ya bwana Gachagua na hatimaye kuidhinisha hoja 5 tu kati ya hizo. Baada ya utaratibu huo ulioendelea bungeni hadi karibu saa 6 usiku Alhamisi, sasa macho yote sasa yanaelekezwa kwa nani atakayechukua nafasi hiyo ya naibu rais wa Kenya baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani baada ya kura ya wabunge walioweza kupiga kura ya kuweza kumwondoa katika mamlaka yake kama naibu rais wa Kenya. Rais atahitajika kumteua naibu rais mpya ndani ya siku 14 na kuwasilisha jina lake katika bunge la kitaifa. Tangu mchakato wa kumwondoa mamlakani kuanza katika bunge la kitaifa wiki iliyopita na hatimaye kuidhinisha katika bunge la Senate, vyombo vya habari vya Kenya vimekuwa vikiripoti kuhusu uwezekano wa viongozi kadhaa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuondolewa nchini humo. Miongoni mwa watu ambao wanapigiwa upatu kuweza kuchukua nafasi ya Riggy G Rigathi Gachagua ni pamoja na gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki, lakini vile vile waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi. Hao ni miongoni ambao wanatajwa kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, Rais William Ruto atapewa siku 14 tu kuweza kumchagua naibu rais mwingine ambaye jina lake litawasilishwa bungeni kwenda kuidhinishwa. Ndivyo hivyo mtazamaji wa Mnyasa Media, mambo ambayo yameweza kutokea huko nchini Kenya. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, hiyo ni habari ya kushangaza kweli kweli kwa Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuondolewa kwa tuhuma mbalimbali ambazo zimeweza kutolewa. Miongoni mwa tuhuma hizo ni pamoja na kuipa ugumu taasisi ya kijasusi ya nchi ya Kenya, lakini vile vile tunaarifiwa kwamba kueneza siasa za chuki kwa Wakenya, lakini vile vile tuhuma nyingine ambayo ilitajwa ni pamoja na ufisadi. Sasa ni miongoni mwa tuhuma ambazo zimeweza kumuondoa Rigathi Gachagua katika nafasi yake ya naibu rais wa Kenya katika kura zilizopigwa na bunge la Senate nchini humo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeipata kutoka kule nchini Kenya kwa Rigathi Gachagua maarufu kama Riggy G kuweza kuondolewa mamlakani na bunge la Senate kwa kupigiwa kura.